Sasa tunaendelea kufungua mwezi wa pili na show ya Chino wana bana.
Mm.
Una lipi kwanza la kupongeza usiku huu wa Chino ambao yeye mwenyewe ameuandaa yeye mwenyewe, sio wa kuandaliwa?
Napenda kuona industry inakuwa, napenda kuona wadogo zangu wanakuwa, maana ndio furaha yangu mimi, ndio maana tumekuja kusupport mimi na wadau wengine. Ni muhimu sana kutoa support kwa kijana kama yeye ambaye anajitafuta, ambaye anapambana, tunamuona. So yeah, ndio maana tupo hapa wote support. Yes.
Hii Chino Wanaman Gang ni part of Bad Nation kama sikosei. Na pengine Bad Nation itakuwa imeparticipate kwa ukubwa wake kuhakikisha mpaka hii show inakuja. Labda ni upande upi zaidi, my brother?
Wanaman Gang ni lebo ambayo inaitegemea. Ni lebo tu imewezeshwa na Bad Nation. Umeona bwana, lakini lebo ambayo ina mipango yake. Umeona bwana, waga tu inapata baraka kutoka kwa main label, lakini yenyewe ni lebo inajitegemea yenyewe. Chino ndio kiongozi wa lebo hiyo na vitu kama hivyo. Sisi tunatoa baraka tu, bwana, hiyo nzuri, mbaya, poa. We support, yes.
Sasa kwenye level za ukuaji kwa msanii kuamua kufanya show yake mwenyewe ni kukubwa sana huku. Kipi kiwe inspiration kwa Chino kwamba bana leo umeanza, kesho na kesho kutwa ziwe endelevu na kuendelea kuvuta mashabiki wako kufanya kitu kama hichi?
Na inspiration si yeye mwenyewe ndio inspiration kwa sababu anajua alipotoka the end of the day na ngazi zake anazozipanda taratibu taratibu anaziona yeye mwenyewe. Kwa nadhani sijui kama nimeelewa vizuri swali lako, lakini kwamba ana vitu vingi vya kuminspire Chino. Safari yake tu yenyewe inaweza kuwa inspiration tosha yeye kuzidi kufanikiwa na vitu kama hivyo. Yes.
Kuna siku alishare kupitia Insta story kwamba kama ni wasanii hawasupport, kuna siku sisi tukibadilika tusije tukaonekana kama wabaya, mfumo kama huo. Labda haba wewe kuna kitu unakijua kupitia na hicho, labda kuna support alikuwa anaitafuta kwa wasanii, Chino ikawa ngumu kwa upande wake.
Uzuri wake Chino atakuja hapa, atapita leo ni siku yake. Mtamuuliza, lakini sitoshauri sana muulize kwa sababu msimharibu kisaikolojia. Yeye leo hii amejiandaa kufanya kazi kula vizuri.
Sure.
Ni bera, ni, yani, ni kitu kizuri mkamuuliza maswali positive ya kuendelea kumboost vizuri na kummotivate kufanya vitu vizuri zaidi, lakini maswali mengine ambayo ni negative mkiachana nayo, kwa sababu nadhani vivyo vitu vingine vya muhimu vikubwa vya kumuuliza. Yes.
Negative mwaka 2024 haba kwa upande wako una surprise zipi?
Bwana, unajua sio watu wa harakati bwana, tuna vitu vingi vya kufanya. Kwa nadhani siwezi kusema moja kwa moja nina kitu gani mwaka huu, lakini hivyo vitu vingi tutegemee kuona na vitu kama hivyo. Yes. Yeah.
Bana haba tukutakie bana uangalizi mzuri wa show ya Chino.
Sawa, kabla tujakuacha hapa, moja kitu ambacho Chino alikiandika kwenye, nadhani ndugu ameuliza pale, lakini pia watu wakajaji pia why crew yake, mfano kama Chino hakuposti kuhusiana na hiki ambacho Chino leo anakifanya, lakini pia
Nashukuru sana.
Mfano nani Marioo?
kwenye yes, hajapost, lakini pia imeonyesha Chino amemunfollow Marioo.
Marioo hajaposti yani.
Nini ambacho kinaendelea kama kiongozi?
Show inabidi ifanyike leo. Muje kuona jinsi gani ambavyo wakina Chino wamejipanga vizuri na show yao. Tu enjoy, muone namna gani ambavyo Mungu anazidi kuwabariki wanakuwa, na sisi makaka zao tunazidi kutoa baraka. Basi hicho ndio kitu cha muhimu nadhani kwa leo.
Pengine labda baba hajaelewa swali.
Nimeelewa, nimekujibu very direct.
Labda kuna shida ipo kati ya Chino na Marioo.
Hakuna shida yoyote. Hakuna shida yoyote.
Amemfollow, hajamualika.
Hakuna shida yoyote. Hakuna shida yoyote. Kuwa na amani leo, kani tayari kwa show kali na vitu kama hivyo. Au sio jamani?
Au ni mfumo au ni bwana, tuko zetu Bichi Kidimbo hapa kwenye usiku wa Chino Wanaman Gang by the way, tuko naye Chino hapa ndo amefika mwenye usiku wake. Ana vingi nafikia anataka kuzungumza na sisi, sasa tuweze kupigia kuhusiana na hii show. Atatuambia hapa Chino inakuwaje?
Safi kabisa bro.
Wakaa.
Kama kawaida.
Umewaka mzee wangu.
Kama kawaida yetu si unajua wana man tena.
Waka sana.
Kama tuko Durban.
Yeah, leo ni kune nini usiku ambao umeamua kufanya kitu cha aina gani Chino?
Leo tumeamua, tumepanga kufanya show nzuri, na kwa sababu unajua kwa muda mrefu tangu wananchi au Watanzania wenzetu wameweza kutupa nafasi na kutusupport na kuamua kutupandisha hapa tulipo, au sio? Hatukuwahi kufanya hata siku moja kuwashukuru na kuweza kujumuika nao kwa pamoja. So tukaichagua leo special kama kwa ajili ya kuenjoy nao na kufurahi nao. Yeah. So tumejipanga.
Kama sikosei itakuwa ni show yako ya kwanza ambayo umeiandaa wewe mwenyewe.
Yeah, ndio show yangu ya kwanza, yeah. Hii ya pili. Yeah, tumeandaa sisi wenyewe.
Share experience yako kutoka hapo mpaka leo show ya pili.
Experience ni sio kitu rahisi tu. Ni sio kitu rahisi kwa sababu unapokuwa umepanga kufanya kitu kama hichi, na maana umelenga love, au sio? Umelenga umoja na upendo, au sio bwana?
Kwa kuwa karibu zaidi na kufurahi zaidi na watu wote, au sio bwana? Ukianzia wasanii wenzio, madansa wenzio, vitu vingi, au sio bwana? Unajua unapokuwa umeandaa sasa sana birthday yako, si unajua kuna watu unakuwa unaamini unawalenga, unaamini yani unakuwa unaishi hawa ndo nataka niwe nao siku yangu na naamini nitakuwa nao.
Sawa.
Ya, huo ndo ugumu tu. Sasa kuwakutanisha hapo ndo hiyo ndo balaa inapokuja.
Sawa sawa.
Yeah.
Siku chache zilizopita wakati unaanza kupromote show yako, Insta story ulitoa neno bwana, wasanii kama wasupport hivi, siku na siku tukibadilika sio tukaonekana wabaya. Kilitokea nini Chino?
Kwani wewe unaona, wewe kuona kilichotokea au mpaka sasa hivi unachoona ambacho kilikuwa kimetokea? Mimi nafikiri sio swali la mimi kuweza kujibu kwa sababu ni kila mtu ameona, kila mtu alikuwa anaona ambacho kilikuwa kinaendelea. Lakini so far nashukuru siku imefika na kila kitu kimeenda vizuri kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu na kwa upendo pia mabrother wengine ambao wamejoin na mimi na kukubali kusupport siku yangu ya leo. Yes.
Tumeona umepin pale huko na bwana Simba au kwa kina Jokes, kwa kina Dimples kwa pamoja. Kuna vitu ukaona unasema kama umejifunza kwa mara ya kwanza umekutana na Biggie. Kuna vitu gani Chino vinakuja huko mbeleni?
Nafikiri vitu vinavyokuja ni vizuri vingi, lakini nilichojifunza na nimeandika pale nimejifunza, mimi sikuwahi kuwa hata karibu ya, kuwa na ukaribu naye au kwa hata kusalimiana naye hata kukaa vile kama ambavyo tumekaa. So kwa muda ule mfupi kwa sababu tulianzia nje akaja aka show love, nimegundua yuko na moyo mzuri, moyo mkubwa mzuri, au sio bwana? Unajua watu kama wale ambao mimi unajua mimi mwenyewe pia ni mtu ambaye naweza kumwangalia tu mtu nikajua huyu mtu ni wa aina gani, au sio bwana? So huwezi kumjaji mtu au huwezi kumjua mtu akiwa yuko mbali na wewe. So vile unapopata nafasi ya kuwa naye karibu ndio unaweza kumfahamu mtu kidogo kwa asilimia kadhaa. So kwa muda ule ambao nilikuwa nao nimefeel na nimemwona ni mtu poa sana. Mwenyezi Mungu ambariki, aendelee kuwa mkubwa zaidi. Yes.
Sawa, Chino.
Mmoja kati ya jambo ambalo limetushtua sana Chino kuona kwenye peji yako, labda sisi hatuwezi kusearch vizuri, lakini tumemwona Marioo hayupo followed tena na yeye. Kuna jambo gani linaendelea?
Siwezi kuongea chochote, ishatokea hivyo, imetokea. So watafuteni wenyewe waulize pia.
Wewe ndio unfollow lakini.
Na pengine leo pia Chino
Yes, kwani kwa nifollow hata nilipofollow niliojiwa, sikujiwa. Kwa hiyo mtafuteni tu, siwezi nimealika watu wote.
haujamwalika pia kwenye show yako.
Watu wote nimealika. Na kwa jinsi sisi ambavyo tunaishi sidhani hizo sio swala kabisa la kuniuliza. Watu mnajua au sio bwana?
No, Chino.
Mnajua tunavyofanya kazi, mnajua tunavyofanya kwa pamoja, kwa hiyo
Sisi kama waandishi ni daraja kati ya msanii na mashabiki, unaelewa? So unapomfollow labda mtu kama Marioo, maswali yanakuwa ni mengi kwa watu wako mtandaoni. Nini kinaendelea kati ya Chino na Marioo? So sio vibaya ukatueleza sisi kama daraja waandishi. Tungependa kujua kati yako na Marioo nini kinaendelea.
hamna kinachoendelea chochote na siwezi kuongelea chochote. Yes.
Okay, pia mashabiki wana connect dot wakasema kwamba Chino na Marioo ni kama wanatafuta ile kiki na kukaa vizuri katika muziki wao.
Inawezekana ni kiki hiyo, kwani muziki wangu mimi hujakaa vizuri, itakuwa ni kiki hiyo.
Chino, tumalize hivi, labda kitu gani mtu akifanya una unfollow?